Na Mungu alivyoumba na nywele ya hapa.
Kwa nini hivyo?
Anavaa gauni, yani unasema okay, eti unaangalia hivi. Mimi no Mziwanda rafiki yangu, lakini this is very bad.
Ile umeikataa ile.
Ni sijaipenda kabisa. Sijui watoto wake watamwangaliaje. Hiyo vitu keka na pose. Unajua vitu vya kumbe acheni hizi mambo za kike, watoto wa kiume na watoto wa kiume. Ndio maana tunapoteza sana nguvu kazi ya taifa kwa vitu kama hivi. Wewe nani atampa kazi yule pale? Au nani mimi No, yani dunia ilipo pia wewe mjiheshimu jamani, ukijiheshimu muziki utakuheshimu.
Endorsement deals. Wanauza magauni wale. High heels.
Pale tayari kashavunja hata muziki wenyewe heshima. Kwani wale wanaovaa machini wa Marekani hamuwaoni mikaptula na washuka hadi chini, sio wanavaa gauni. Vaa, tafuta basi bewa, eka umalai, mbona anakata nguo ile ionekane tu yeye, ila kwenye gauni eleni.
Nakuelewa. Umekataa.
Kaka, afu kazitengeneza kabisa zimeandikwa Nuh Mziwanda pale ndipo kadhamiria.
Eti kazamiria. Umekubali.
Yaani kaona kama muziki sio kitu cha kutania. Hata mimi yani amenifanya tu niwe serious nao na niuogope, which is usije ukaniaibisha kesho.
Yeah.
Muziki ndio kitu ambacho kikakupenda na kikakutenda haraka. No muziki ulimkubali pale atamata shishi arudi. Yaani anawaza sana mpaka aliondoka kwenye maamuzi mabaya. Therapist, watu wa mental health wapo na watu wa kuongea na sisi. Sawa, THT haipo tena, hatuwezi kupata sijui chuo cha muziki. Nenda Bagamoyo hapo, hebu ongea na watu wazima.
Hivyo ushafuataga kuongea nao watu kama hao?
Mimi nina akili sana jua nitoe hiyo kwenye vitu vyote unavyoviona. Mimi hata yule akinitafuta naweza kumshauri afanye nini ya trend. Nina hiyo akili ya kumanage mtu na kumweka sehemu fulani. Anakosea, sijui kama na mtoto wa kiume lakini anakosea. Hata una madhara sasa hivi. Sisi tushapigaga picha fulani na tunaongea hivi.
Eh, nakuelewa.
Kwa aelewe tu anachokikosea, hawezi kukiona sasa hivi.
Baadaye.
Itachukua hata miaka 10. Unaenda sehemu watu wanakuambia, ah kaka mna mtu hapo, angalia picha. Alafu watu unakuwa hata hujawahi kukutana nao, alafu ndio ushaharibu marriage, ushaharibu future, ushaharibu.
Na umeenda kuchukua hela hapo.
And you can take back what you, yani kwa mtandao ulipokuwa na nguvu sasa hivi. Tuangalie sana vitu vya kufanya jamani. Mimi mwenyewe nimeacha. Naangalia hata vitu vyangu navyofanya majina ya watu sijui ni sitaki kabisa. Ile kitu imenikwaza.
Lakini Nuh kafanya hayo yote kwa ajili ya EP ujue. Wewe EP zako.
Nani atoe ipi? Sasa ipi mchezo? Ndio unavyo unamwaza Beyonce kichwani afu mwanaume. Ndio unapojikuta idea ya Beyonce unaifanya. Hebu acheni hayo mambo. Beyonce ana hela. Nuh yuko pale kiasi kijitonyama, fanya katoe ipi? Lini shehe kumwata anaenda beach anakimbia anataka kufanya mazoezi ya show. Kwa hiyo vitu vingine usikurupuke tu usingizini ukafanya mimi tena sishawishi ndo nitavurugwa. Sije nikajikuta nimeweka mapembe ya Halloween wakati wa EP. No. No, yani tutoe tu nyimbo moja moja. Ipo moja itatiki tu.
Basi.
Mbona Jike Shupa ilitiki? Angeendelea tuna one back back back.
Wewe EP utakutoa.
Vile ndio nitajikuta nimevaa nini mangongoti. Yaani vinaonekana vina stress sio kawaida. Sababu hata kama tunaponzwa na watu waliokuwa chini ya management kwa kuwaona wao ni wakubwa, wale pale ngoja niwafungue akili wenzangu kwa majumbani.
Yeah.
Kuna vitu vinaitwa distributors. Watu wanaenda kwanza wanaombaga hela, wanapeleka sijui proposal, wanapewa hela kufanya ile event yanayotuchanganya sasa akili. Wewe una hela event, una hela pochi na eleni, alafu unataka kufanya EP. Mbongo anachagua nyimbo ya pili ndo nimeipenda, hizo saba baki nazo. Sijui unanielewa. Sasa inakuwa wewe ni waste of your time. Yeye kapenda nyimbo moja. Watengenezee mazingira kwamba nyimbo hii ina promotion yake hata kama zinatoka muda mmoja. Mtu EP iko pale audio kika click, nani kasema wewe tuna mambo ya kufanya.
Watu hawana muda wa kusikiliza.
Dunia imeipelekwa kwenye promotion kila kitu. Mambo hapa. Tangazaji ile ukienda anakushawishi kufanya kitu hata kunywa kitu. Ni balozi, yani wewe wabidi wewe balozi wa kitu chako mwenyewe. Hakuna mtu atakuja kukushabikia kama hujishabikii. Mtu anapotea mwaka, afu anakuja coming back. Uta come back mpaka lini wewe?